الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد آتينا داود وسليمان علما قال أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kisa cha Nabiullahi Suleiman na mdudu chungu naml. Naml ni katika wadudu waliotajwa ndani ya Qur'ani, katika wanyama waliotajwa ndani ya Qur'ani, na huyu hasatan kisa chake mpaka kumfanya nabiyu min anbiya illah akawa ni mwenye kutabasamu kwa kuwa amekuwa na indhar kwa kaumi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea fadhila na neema alizowapa Ali Daud. Nabiullahi Daud na mwanawe Suleiman walijaliwa na neema nyingi sana, kama anavyoeleza mwanzo wa aya hizi katika sura hii ya 27, Suratun Naml. Sura yenyewe imeitwa kwa jina la huyu mdudu chungu. Asema tulimpa Daudi na Suleiman ilmu nyingi. Akawa ni mwenye kusema, enyi watu, hakika tumefundishwa usemi wa ndege na tumepewa kila kitu. Hii ndo neema iliyokuwa kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Suleimani akamrithi baba yake Daud. Mufassirina wamehtilafiana ni urathi wa aina gani. Urathi katika utume, kuwa amrithi utume wake akawa ni mwenye kuendeleza kazi ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Urathi kuwa ameurithi ule ufalme alikuwa nao, kuwa na yeye vile vile akawa ni mfalme katika Banu Israila. Kwa nini zimekuja ikhtilafu? Kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nahnu maashara al-anbiya lam nuwarith, sisi mitume haturithiwi, yale ambayo kwamba tunayaacha ni sadaka. Na imekuja ikhtilafu nyingi sana kwa ulama kuhusiana na jambo hili. Ama Mwenyezi Mungu kuendelea kwenye kisa asema, wahushira li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi wat-tayr fahum yuzaun, alikusanyiwa Suleiman jeshi lake. Jeshi lake wanaeleza ulama walikuwa ni jeshi limekusanya majini na ndege na wanadamu, kama aya ilivyoeleza, wamekusanyika na wamepanga. Fahum yuzaun, kila mmoja amepangwa kwenye safu yake, kila mmoja yuko kwenye safu amepangika sawa sawa. Hutangulizwa binadamu, kisha majini, kisha ndege, huwa nyuma kipaa. Na msafara semekana ni karibu farsakh 5 Sayyidina Suleiman na msafara wake na jeshi lake. Ukubwa wa jeshi wamehtilafiana ni ukubwa wa kiasi gani. Ulikuwa na karibu kila safu 25, safu 25 za kwanza, grupu la kwanza, grupu la pili, grupu la, yani wakipanga huondoka, na ni msafara mkubwa sana na kishindo kikubwa. Sasa katika hali kama hiyo ya kuwa kuna masafu kadhaa ambayo kwamba yamepangika, ukipiga hesabu itakuwa karibu ya kilomita inakaribia 20 au zaidi, kuwa akitoka Suleiman na jeshi lake, yale makundi yalivyoshikana, kwa kuwa farsakh ikipigwa hesabu Inakaribia hapo karibu kilomita 20 itakuwa hizo farsakh 5. Sayyidina Suleiman alayhi salatu wassalam katika hali kama ile akamsikia mdudu chungu akinadi, hatta idha ataw ala wadi naml, mpaka alipokaribia katika wadi, katika jangwa la chungu. Alipofika karibu, qalat namlatun ya ayuha naml, akasema mwanamke katika wale wadudu chungu, yani mmoja katika wao akatamka, ya ayuha naml, enyi dudu chungu wenzangu, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, ingieni katika mashimo yenu. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, asije akawakanyaga Suleiman. Na tena kilma kilichotumika ndio utaona muujiza katika maneno haya ya Qur'ani, kilma kilichotumika asije akawaponda ama kuwasaga saga, kwa kuwa miili yao Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kama glasi, kule kukanyaga, asije akawavunja vunja Suleimani na nyinyi naye hajui Suleimani na jeshi lake. Wasema mufassirina, amesikia maneno haya Nabiullah Suleiman akiwa karibu maili 3 kabla ya kufikia yule mdudu chungu, yani yuko sehemu ya mbali, ili ndio kupate kusimamisha lile jeshi lake. Simameni, akalisimamisha jeshi zima. Wadi Naml wamehtilafiana wanazuoni, je, ni sehemu gani? Wengine wakasema wadi Bisham, na wengine kama Kaab katika mufassirini wakasema ni katika wadi za Taif, kuwa ni jangwa katika miji ya Shami au ni jangwa katika mji wa Taif. Wakaelezea mathalan Al-Imam Al-Baghawi akaeleza ilikuwa ni safari ndefu alikuwa akitoka Sayyidina Suleiman kutoka Sham akielekea Yaman. Basi katika kupita kwake kapita Baitullahi al-Haram, kisha baada ya hapo kufika Taif na kupatana na lile jangwa la nini, jangwa la chungu. Alipopita hata idha ataw ala wadi naml, akazungumza yule namla. Na hapa twarudi sifa kama zile tulizozitaja kwa nyuki katika umam ambazo kwamba zina shughuli sawa na binadamu na mpangilio wa hakika ni naml. Hawa dudu chungu wamepangika kisawasawa na shughuli zao. Kuna kiongozi wao ambaye kwamba kawaida huwa ni malkia, na wengine huwa ni chungu wa kiume ambao kwamba mara nyingi hawana shughuli. Wale wenye kufanya askari na kadhalika na nini huwa ni chungu wa kike. Huyu ambaye kwamba amezungumza hapa kuwazungumzisha wenzake, mufassirina wamehtilafiana, wengine wamemtaja kwa jina. Alimamu Al-Qurtubi ametaja zile ikhtilafu kwa majina kadhaa, wengine nasema alikuwa akiitwa Takhia, wengine waka nini Himrana. Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake akamtaja akimnukuu Imam Ibn Asakir kwa riwaya na isnadi yake kuwa alikuwa akiitwa Hars, kisha yani ndo alikuwa katika walinzi. Na wengine katika mufassirina wasema alikuwa ni kiwete, hawezi kukimbia, yeye amekaa husimama kwenye mlango wa wadi, katika mlango wa yale mashimo yao wanapokaa, ndo akaona kuna jeshi kubwa linakuja, akatambua ni jeshi la Nabiullah Suleiman. Akamwambia wenzake, ingieni katika mashimo yenu, asije akawaponda ponda Suleiman, kuponda asije akawafunja vunja, kwa kuwa miili yao ilivyoumbika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hawa wanyama wazungumza, na hili amelitaja Bwana Mtume sallama alipoteremshiwa Qur'ani miaka hiyo 1400 iliyotangulia, mpaka miaka ya juzi ndio wanasayansi wamekuja kuyakinisha kumbe kweli hawa wadudu vile vile wana lugha zao. Na baadhi ya mufassirin wakaeleza kwa nini Suleiman, kwa sababu aya kule mbele yasema ya ayuha nnasu ulimna mantiqa at-tayr, enyi watu tumefundishwa usemi wa ndege. Je, ilikuwa ndege peke yake yao na wanyama wengine nani? Twajua Nabiullah Daud alikuwa vile vile akiwasikiza, kwa kuwa nini yusabbihna ma, walikuwa wakitoa tasbihi pamoja na Nabiullah Daud, ndege akitaja na wao ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr, enyi nini majabali na ndege wakawahurudisha, akitoa tasbihi Nabiullah Daud na wao hurudisha kama anavyotoa Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam. Sasa Hapa huyu ni mdudu chungu, mbona maimamu wengine kama Imamu al-Mawardi katika Nukat wal Uyun na Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake Jami al-Ahkam akaeleza asema hawa wadudu chungu huwa na mabawa mbili, na hasatan walio na mabawa ni wadudu chungu wa kiume, kama alivyofanya iktishafi ya kisayansi kuangaliwa kuwa kwa sababu ya zile mbawa zao mbili ikawa ndo sababu kuwa na wao vile vile wakahesabika katika at-tayr. Ikawa Nabiullah Suleiman ameweza kuwasikiza lugha yao na mazungumzo yao wanapozungumza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza yazungumza, imefanya iktishafu. Kuna mwanachuoni kutoka Oxford University aitwa Jeremy Thomas asema tulifanya utafiti katika kuangalia vipi huyu mdudu chungu anapozungumza, na tukayakinisha, tukaweka katika zile kamera zetu na kuangalia maneno haya yalizungumzwa katika, yalinakiliwa katika The Times of London na katika Journal of Science yamenakiliwa vile vile. Asema tukaweka kuangalia, kuna sauti ambayo kwamba yule malkia wa dudu chungu alikuwa akiitoa, na ile amri ikitoka sauti kama ile ilikuwa ni amri ambayo kwamba utaona wote wadudu chungu huinua ile zile antina zao zile kama sehemu ya juu kama pembe zao huziinua ili kutega masikio na kusikiza kwa makini. Kile ikitoka sauti ile utaona wote wamesimama kama ambao kwamba waambiwa simameni, kisha wakasikiza ni amri gani hii inatoka kwa malkia. Asema tukatoa baada ya hapo tukaweka nje ili kumsikiza, kuwasikizisha hata wakiwa nje mbali ya yale mashimo yao, wakiwa nje ile sauti ikitoka basi utaona wamesimama na kutega kusikia ni amri gani inayotolewa. Ikawa ni ajabu kuwa vipi mawasiliano wadudu hawa alivyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyodhihirisha. Hawa wadudu katika ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akili aliyowapa na nguvu alizowapa, mdudu chungu mdogo aweza kubeba mara 30 ya uzito wake, aweza kubeba mara 30 ya uzito wake. Mathalan, kama wewe mwanadamu ungekuwa ni wa kilo 50, wafaa ubebe tani 1.5. Sasa huyo mdudu kwa uzito wake akiwa ni gramu 1, basi aweza kubeba gramu 30 juu yake, kwa nguvu walizopawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu dhaifu wa kilo 50 hawezi hata kuibeba hiyo kilo 50 yenyewe, humpa matatizo. Binadamu wa kilo 50, kilo 50 kuziinua huwa ni matatizo, wala hawezi kutoka nayo pengine hata masafa marefu. Akiinua itakuwa ni hapa mpaka mlangoni, tayari mwanadamu asikia uzito. Lakini mdudu chungu aweza kubeba mara 30. Lao angekuwa ni wa kilo 50, angebeba tani 1.5 juu ya kichwa chake, akiinua akipeleka. Kisha Mwenyezi Mungu kawapa akili, wanavyohifadhi vyakula vyao. Huchukua mfano ni mbegu wameipata, kwa kuwa mbegu kawaida asili yake itaota. Mwenyezi Mungu amewapa akili, wakipata mbegu na wataka kuhifadhi kama chakula, kwanza huipasua mara mbili, wakaigawanya ili isipate kuota, wakaigawanya mara mbili. Ikiwa ni mbegu ambayo kwamba ina ushupavu kuwa hata ikipasuliwa vile vile yaweza kuota, mfano mbegu za dania na mfano wake. Mbegu ya dania hata ukaipasua mara mbili bado itaota, basi wao huipasua mara nne. Ikiwa mbili bado huota, yule mdudu chungu ataipasua mara nne ili isipate kuota, iwe ni hifadhi ya chakula. Wakati wa mvua kali na mafuriko ikiwa itaingia, basi lazima watoe kile chakula chao wakipeleke kwenye jua kipate kukauka, kisha ndo wakirudishe ndani. Wajua ikipata maji na ikikaa katika hali ile na ule unyevu wa ardhi na joto la chini, itaanza tu kuota. Hutoa, wakaikausha, wakairudisha. Wana ushirikiano wa hali ya juu. Hata wakati wa mafuriko, wakati mwingine huvuka bahari haswa, wakavuka kwa kushikana, wakajitengeza kama boti na kushikana kwa pamoja, wakawa ni wenye kuogelea na kusonga yale mawimbi yakiwapeleka mpaka kufika katika nchi kavu wakati kuna dhiki. Kwa hivyo wana ushirikiano wa ajabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwataja tu katika kitabu chake hakutaja kwa sababu ya hivyo. Sasa huyo chungu aliposema Ingieni katika mashimo yenu, asije akawakanyaga kuwavunja vunja Suleiman na jeshi lake, huku hajui kuwa Suleimani ni mwadilifu, ni mtume adil, hana nia ya kuwakanyaga. Na hapa kauli hii ya kuwa asije akawakanyaga na hali ya kuwa ajui inatoa ile fikra ya baadhi walivyokuwa wakisema kuwa walikuwa ni dudu chungu wakubwa, yaani ukiangalia saizi yao wengine wasema kama mbwa mwitu. La, ni kauli ambayo kwamba lao wangekuwa wakubwa wangekuwa waonekana na ingekuwa hawana hofu ya kukanyagwa. Kwa hivyo ni wale wale wa kawaida tunaowajua, lakini sauti yao kutoka ndio ikawa ajabu kuwa Suleimani amesikia na hawa wengine hawakusikia. Kwa hivyo akatoka Sayyidina Suleimani akasimamisha jeshi lake, kisha akenda. Alimamu Al-Qurtubi ameeleza kwa urefu kuwa walikuja nini, alikuja Sayyidina Suleimani mpaka kwa huyu mdudu, kisha akamuuliza, je, unaogopea dhulma? Nitakukanyaga kwa ajili ya dhulma? Mwambia la, siogopei kuwa ni dhulma, bali pengine hamkutuona na hamujui, na wala siogopei kuwa hizi nafsi zitakanyagwa na zitakufa, ni mara nyingi hutokea. Ninachoogopea wasije wakaghurika kwa kukuangalia wewe Suleimani na ufalme wako, wakajishughulisha kusahau tasbihi wanazofaa kuzitoa kila mara. Angalia kilima hiki, asema wasighurike wakajisahau kutoa tasbihi ambayo kwamba wao wanafaa kutoa wakiangalia ufalme wa Nabii Suleiman. Ndio wasiwasi wangu, wakavunjwa katika hali ya mughafala. Angalia mdudu chungu anavyowapa mawaidha wenzake, wasije wakavunjwa na wao wameghafilika, badala ya tasbihi wako kwenye kuangalia ufalme wa Suleimani. Suleimani akashtuka, kisha akamwambia nipe mawaidha, nieleze. Akamwambia wewe wajua kwa nini baba yako ameitwa Daud? Maneno haya amenukuu Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Jami al-Ahkam al-Quran. Asema wajua kwa nini baba yako ameitwa Daud? Sema huyu ametibu jeraha la moyo wake, kwa ameondosha ile dhiki ya moyo wake akamtanguliza Mola wake. Wajua kwa nini wewe umeitwa Suleiman? Kwambia la. Kwambia basi wewe ni kwa sababu umesalimika na yote uliopawa katika ufalme haukukughuri, ukawa wewe umeiweka mbele, umemweka Mola wako, wala hukubadilika kwa kuwa umepewa kila kitu. Yani lisalamati sadri, kwa sababu ya moyo wako kuwa umesalimika, ndio ikawa na wewe sababu ya kuwa ni Suleiman. Na je, wajua kwa nini wewe unaonyeshwa muujiza wa upepo kukupeleka? Asema kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kukuonyesha dunia yote ni rih, ni upepo unaopita haraka na ukamalizika. Fatabassama dhahikan min qawliha, Sayyidina Suleiman akatabassam na kufurahi kwa maneno yake huyo mdudu chungu, akatabassam. Alimamu Al-Qurtubi aendelea asema yule mdudu akaharakisha akimbia, akasema kwenda mpaka katika mashimo yao, atafuta nitapata wapi zawadi ya kumpa Suleimani. Akapata kuna punje moja tu, mbegu moja ndogo alikuwa nayo imebaki, arudi nayo haraka. Mwenyezi Mungu akamsafirishia upepo ukampeleka mpaka kuweka kwenye mkono wa Nabii Suleiman, kisha akamtolea mashairi marefu aliyoitaja Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake, asema kwa maana yake, kawaida zawadi hutolewa kwa kadri ya yule mwenye kutoa. Lau ingekuwa zawadi hutolewa kwa kadri ya mwenye kupokea, basi angalia, sisi twampa Mwenyezi Mungu zawadi zetu japokuwa ni ndogo, hutoa sadaka kwa hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, japokuwa ni ndogo, Mwenyezi Mungu akazipokea na furaha. Lau ingekuwa twatoa kwa kadri ya Mwenyezi Mungu, basi ingekauka ardhi na bahari kwa ile ile siku moja, ingekuwa hatuwezi. Kwa hivyo pokea. Akafurahika Nabiullah Suleiman na kumwombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisa kingine kuwa wakati mmoja Sayyidina Suleiman akitoka na jeshi lake ataka kwenda kuomba mvua, kisha wakarudi anambia, rudini, huyu hapa mdudu chungu ameomba tayari kwa Mwenyezi Mungu mmepokelewa, kwa sababu alikuwa akiomba kumwambia Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufahau minna, ya Rabbi usituangamize kwa yaliyofanya wale waovu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Imamu Muslim asema Kuna siku mdudu chungu amemuuma mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Karasat an-naml nabiyyu min anbiya'illah, mdudu chungu alimuuma mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu, akaamka, fa ahraka alwadi an-naml, akachoma jangwa zima la dudu chungu wote, akawatia moto na kanyaga kanyaga, akaua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza yule mtume, fahalla wahida, si ungemfanya mmoja tu alikufanya? Ulama wenye kusherehesha hadithi wasema alikuwa ni Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Nabiullahi Musa alipokwenda na kundi lake baada ya wale kuabudu ng'ombe waliomtengeza kwa mkono wao, kisha akenda na wale watu 70 kukutana na Mwenyezi Mungu, wakaangamizwa wote. Akakasirika, asema, ya Rabbi, sisi wengine watu wema, kuna kati yetu watu wengi wema, kisha unawaangamiza wote kwa sababu ya waovu wachache, wale wema umewasahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonyesha, ndo akamweka pahala kuna joto, akakaa kwenye kivuli. Alipokuwa akitulia, usingizi ukamchukua, mdudu chungu akaja akamuuma, akaingiwa na hasira pale pale wote, akawafanya nini? Akawamaliza. Mwenyezi Mungu amuuliza, fahalla wahida, mbona hukutagua yule alikuuma tu, wengine wote waingiza kwenye dhambi ya wenzao? Ikawa ni ibra na mafundisho kwake yeye. Nabiullah Suleiman fatabassama dhahikan min qawliha, akatabassam na kufurahi. Tabassum wakati mwingine yaweza kuwa ni ya ghadhab, tabassum wakati mwingine yaweza kuwa ni ya kejeli. Kuna mtu utabassam kwa sababu ataka kejeli, tutamuona ametabassam kwenye uso wako, kumbe hakuangalia huyu naye anambia nini. Kuna mwingine tabassam, lakini ndani ya nafsi yake ana dhiki. Kwa hivyo tabassum alitoa Sayyidina Suleiman dhahikan, ya kufurahika na ameridhika, min qawliha, kwa kauli yake, lakini haikumsahauzisha Mola wake. Faqala waqala rabbi, kisha akasema Sayyidina Suleiman, ewe Mola wangu, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Naomba ya Rabbi niwezeshe mimi, nipe ilhamu, nifunulie, nipe harakati za kukumbuka, yani auzi'ni an ashkura ni'mataka, nipe uwezo, nipe nguvu, nipe ilhamu ya kuweza kukukumbuka wewe neema zako ambazo kwamba unanineemesha mimi na wazazi wangu vile vile, na nifanye yatakayokuridhisha wewe ya Rabbi. Kisha mwisho mashukio yangu yajalie kuwa mema pamoja na waja wako waliokuwa wema. Hii ni dua ambayo kwamba atufundisha Nabiullahi Suleiman kila dakika tuwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema. Hakuna kitu kiovu katika dunia kama kutomshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyoijalia. Na Sayyidina Suleiman hapa atufundisha fi'lan vipi tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya neema ambayo kwamba atatupa. Hiki ndio kisa cha Nabiullahi Suleiman na mdudu chungu ambaye kwamba alikuwa tulitangulia juzi kueleza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipokuwa tukizungumzia nyuki. Katika wanyama waliokatazwa kuuawa ni huyu mdudu chungu, lakini baadhi ulama wakakhtilafiana, aweza kuuawa ikiwa anaudhia, ikiwa ataleta dhiki na kadhalika, aweza kuuawa kwa sababu asije akafanya nini, akakupa madhara na wewe umekaa tu kwa mathalan ni siafu, hawezi, ameingia nyumbani, watakutambaa nyumba nzima na itakuwa hamna raha tena, itakuwa hakuna kukaa. Kwa hivyo japo kuwa hadithi zipo, yule asiuawa kuwa yuko kwenye mashimo yake, kisha umekwenda kumfata huko huko, kisha ukakasirika na kutaka kuwachoma. La, huyu aliingia kwako sehemu yako, basi una ruhusa ya kuondosha udhia, na hii kwa sababu ihtiramu ya mwanadamu ni kubwa kushinda ihtiramu ya kitu kingine chochote. Allahumma anfa'na bilquran alazim wa ummana bilghufran ya karim wastamilna bilihsan. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma kfina bihalalika an haramik waghnina bifadlika amman siwak. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahfidhuka wa nastawdi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa buyutana kulla shay'in a'taytana.
اللهم اجعلنا في كنفك وحفظك وإياذك وأمانك وجوارك وسترك وحرزك من كل شيطان مريد وجبار عنيد، ومن كل ذي عين وذي بغي وذي حقد وذي كيد وذي مرض وذي سحر، ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، حققنا بالتقوى والاستقامة، أعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والإيال والمعال، إنك سميع الدعاء. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير وبصير. اللهم إنك على قضائها لقدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك يا علي يا كبير. اللهم يا رب افتح لنا من الخير كل باب بجاه سيد الأحباب وعلى آله والأصحاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عباداتك، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. الحمد لله.